Jazakumullahu khairan kwa kuhudhuria kwenye darsa hii na kupata mwaliko kutoka kwa Sheikh wetu Abubakar. Allah mlipe khairi. Nitaenda moja kwa moja kwenye maudhui ya Sheikh na kile alichokuwa kikifanya akikizungumza Sheikh wetu Sheikh Abu Taymiyya Muhammad Abbas Jailani. Kwanza kwa taarifa fupi juu ya Sheikh wetu, ni kijana msomi na mfanya dawa. Pia ni kijana ambaye amesoma na amemaliza chuo kikuu cha Madina, Islamic University of Madina, lakini pia vile vile ni msomi wa uinjinia wa majengo, lakini pia vile vile Sheikh wetu amesoma katika mji wa Yemen na mji wa Egypt, nchi ya Masr. Jazakumullah khairan. Sheikh wetu leo alikuwa akizungumzia mambo mengi, lakini yote alikuwa anazunguka katika sababu za kuangamia kwa umma, sababu za kuangamia kwa jamii, sababu za kuangamia kwa watoto na sababu za kuangamia kwa familia na mke na mume na matatizo yanayotokana na hayo. Sheikh moja kwa moja alianza na shukrani, kushukuru uongozi wa msikiti katika kumpa nafasi hii, lakini pia vile vile akaeleza kwamba darasa zake na lecture zake anazozitoa zinahudhuriwa na watu mbalimbali wa aina tofauti tofauti, kuanzia watu wana muziki, wana michezo, lakini pia vile vile na watu wa aina mbalimbali mpaka wengine wauza madawa na kadhalika, katika hali kama hizo. Na amesema kwamba yeye dawa yake inawalenga hawa watu wote na dawa yake haimlengi mtu mmoja au kundi la mtu mmoja. Lakini pia vile vile amesema kwamba hayupo katika dawa katika kuvunja amani, bali yupo katika kujenga jamii ambazo zimebomoka, kujenga nafsi ambazo zimeharibika. Lakini pamoja na hayo, Sheikh moja kwa moja aliingia katika maudhui yake, na maudhui yake ilikuwa watu kuangamia na kupotea katika njia, sababu zilizowafanya au zinazowafanya watu kuangamia na kupotea katika njia. Jambo la kwanza, Sheikh ameelezea kuto kutangaza na kueneza yale ambayo yamekuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, yani watu kupata uoga na hofu juu ya kueneza ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo yote, Sheikh akaeleza kwamba sheitan yupo katika vita na sisi wanadamu, yupo katika kazi maalum ambayo ameahidiana yeye na Allah. Kisha Sheikh akaeleza aya katika Quran, Allah aliposema qala fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Allah aliposema Iblis alayhi la'natullah kwamba ewe Allah, kwa utukufu wako nitahakikisha nimewapoteza hawa watu wote. Na Sheikh akaeleza kwamba Iblis hajalenga au sheitan hajalenga kuwapoteza watu ambao wapo wameshapotea, bali sheitan amekusudia kuwapoteza wale ambao tayari bado hawajapotea, wale ambao wanaingia misikitini, wale ambao wanasali, wale ambao wanatoa zaka, wale wanaofunga. Hao ndio malengo makuu ya sheitani na sio wale watu ambao tayari washapotea. Lakini pamoja na hivyo, Sheikh Allah muhifadhi akaeleza maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu pale aliposema kwamba sheitan lengo lake kuu la kwanza aliposema thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, kisha mimi nitawaingia hawa watu ambao ameahidi kuwapoteza mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao na kushotoni kwao. Maana yake sheitani ameahidi kumzunguka mwanadamu yule ambaye amenyooka katika kila pande yake, mbele, nyuma, kulia na kushoto. Sheitani, Ibn Mas'ud radhiallahu anhu alipokuwa akieleza au kutafsiri aya hii, Allah alisema jambo la kwanza ambalo anaanza nalo sheitani katika hali hii, anaanza katika kuwatia watu shaka na akhira, kuwatia watu shaka na siku ya mwisho, kuwatia watu kusahau kwamba kuna hesabu siku ya mwisho na kuna malipo na kuna jazaa ambayo itaenda kutokea. Kisha anawatamanisha katika dunia yao, kila siku aendelee kutamani. Na Sheikh katika hii point ameeleza mambo mengi na amekuwa akitoa aya nyingi na hoja nyingi, lakini mimi najaribu kufupisha muda na kueleza nukta muhimu ambazo alikuwa akizieleza. Kwa hiyo Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema lengo la kwanza la sheitan ni kuhakikisha Anamtia shaka mwanadamu juu ya akhira, lakini pia vile vile kuhakikisha kwamba anamtamanisha juu ya dunia. Akipata leo hii, akipata nyumba, akipata gari analotamani, anahisi ametosheka, lakini akishavipata hivyo vitu bado inamtamanisha, au sheitani anazidi kumtamanisha kutafuta zaidi na kuendelea kwenda mbele zaidi. Na hapo ndipo ambapo sheitani anamkamata mwanadamu na kumsahaulisha lengo lake la akhira, kumsahaulisha kwamba baada ya hivi vitu vyote atakavyovipata atarudi katika jazaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hii point akafikia hatua ya kumweleza Jim Carrey, ambao kila mmoja alikuwa akimtaja hapa. Huyu ni mwigizaji, lakini mwanamuziki, lakini mchekeshaji wa Hollywood, mwigizaji mkubwa. Huyu ameeleza kwamba anatamani, Sheikh amerudia haya maneno ya huyu Jim Carrey mara mbili. Anatamani huyu Jim Carrey anatamani kwamba kila binadamu angepata kile anachokitamani katika mali, katika magari, katika majumba, katika nafasi za juu, kisha akishapata akae chini aone, je, ni hayo au ni hilo tu ambalo analitafuta katika hii dunia? Kwa maana hiyo mwanadamu anaweza akapata kile anachokitafuta, lakini bado kukawa kuna kitu ambacho kinakosekana ikiwa hamna iman na hamna uongofu unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo, Sheikh akaeleza uongo wa dunia, dunia inavyomdanganya mtu, dunia inavyomdanganya kijana na kumpoteza katika njia na kujaribu kumtoa katika usawa wake na kumuonesha kwamba uhalisia wa dunia ni huu, lakini ni vinginevyo, kwamba uhalisia wa dunia ni kitu ambacho kinakupambia. Na akaeleza aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya dunia inavyompamba mwanadamu na kumvuta kisha kumsahaulisha yale ambayo ni malengo makuu. Lakini pamoja na hayo, Sheikh akaeleza hadithi al-Quds ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Allah anzala Allahu malan liiqamati salati wa ita'i zakat, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha hii mali ambayo tunaitafuta, ameteremsha huu utajiri ambao sisi tunautafuta ili tuweze kusimamisha swala, tuweze kuswali, lakini pamoja na hayo tuweze kutoa zaka. Kwa hiyo hata hii mali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameishusha ni kwa ajili ya kuifanyia ibada na sio kwa ajili ya kuifanyia anasa na kuipoteza na kuiingiza katika malengo ambayo sio yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Na katika hilo Sheikh Allah mhifadhi akaeleza kwamba Allah ameshusha hiyo mali huenda kwa kusimamisha swala, na kusimamisha swala ni katika kufanya khairat, huenda kujenga misikiti kama una uwezo, kwa sababu umetumia ile mali ambayo Allah amekupa, na hapo unakuwa umesimamisha swala na kuwasaidia watu na kutoa zaka na kadhalika. Lakini pamoja na hayo Sheikh Allah mhifadhi akaelezea shirk na jinsi ambavyo shirk inavunja nafsi ya mtu, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hamsamehi yoyote atakayemshirikisha. Lakini pamoja na hayo Sheikh akasema, akaeleza aya katika Qur'an akasema, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yashtaruna ad-dalala. Na hii ilikuwa ni point ya pili kuu ambayo Sheikh alikuwa anaieleza kwamba je, Allah anasema, je, umewaona ewe Muhammad wale ambao wanaonunua uovu, wayuriduna an tadhillu sabil, wanaonunua uovu kwa mali zao, lakini pia vile vile wanataka mpotee katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Sheikh akaanza kueleza kwamba kuna watu wamekaa nyuma, wao wanatoa mali zao kwa nguvu kuhakikisha uovu unafanyika, kuhakikisha watu wanapotea katika njia. Na katika hilo Sheikh Allah muhifadhi akaelezea nchi kubwa kubwa au nchi kuu kama nchi za Ulaya na Marekani, jinsi ambavyo zinafadhili vitendo vichafu ambavyo vinaathiri mujtama wa Waislamu na vinaathiri hata, Sheikh akaeleza sio Waislamu tu wanaoathirika, Waislamu sio pekee wanaoathirika, bali ni jamii zote, kuanzia Waislamu, wasio Waislamu, na kila jamii inaharibika kutokana na hii uovu au haya maovu ambayo yanasimamiwa na watu wa kufru na watu wa uharibifu. Lakini pamoja na hayo, Sheikh akaeleza matatizo ambayo yanaendelea katika mujtamaa wetu huu, mambo ya rainbow. Akaelezea athari za mambo ya rainbow na athari ya mambo ya rangi ambayo yapo sasa hivi ndio yameshika kasi katika mujtamaa wetu, na Sheikh ameeleza kwa wingi katika hili, lakini nitaendelea kupita kwenye points kuu ambazo alikuwa akizieleza. Lakini pamoja na hayo yote, Sheikh akaelezea kitu ambacho kinavunja familia.
Ni wanaume kutokufata uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta kuwaridhisha familia zao, kuridhisha watoto wao. Anachokitaka mtoto anampa, anachojisikia mtoto anampa, anachojisikia mke anampatia, na kutozingatia kwamba hawa wanabidi wapewe yale ambayo yanastahiki wao kupewa, na kuwapa uongofu na kuwapa ilmu na maarifa. Na hili amelielezea katika nukta za mwisho ambazo Sheikh alikuwa akizielezea. Lakini pamoja na hayo, Sheikh amenukuu kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu aliposema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam. Sisi, Umar ibn al-Khattab anasema sisi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametutukuza kupitia huu Uislamu, pamoja na kwamba tutatafuta njia yoyote ambayo sio Uislamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatudhalilisha. Lakini Sheikh pia vile vile akaelezea nukta ya Waislamu kutafuta ilmu, kujibidisha katika kusoma na kutafuta maarifa, na kwamba kutokana na hili ndipo jamii zote zilipoanza kubomoka, kwa sababu watu hawajataka kukaa chini na kutafuta elimu na kujifunza. Lakini pamoja na hayo, Sheikh akaeleza kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliposema, tushiku alqura an tukhrab wa hiya amira, yanakaribia au miji inakaribia kubomoka na kuangamizwa hali ya kuwa imeimarishwa vyema na imesimama imara. Wakamuuliza Umar ibn al-Khattab, kaifa tukhrab wa hiya amira, vipi itabomoka hii miji hali ya kuwa imeimarishwa imara na imesimama imara? Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akasema, idha ala fujaruha abraraha, pale ambapo watu waovu watakuwa juu kuliko au watakuwa juu ya watu wema. Pale ambapo watu waovu watakuwa juu ya watu wema, kuanzia hapo miji na familia na vizazi vitaanza kubomoka. Lakini jambo la pili, wasada alqabilata munafiquha, na makabila au jamii zikaongozwa na watu wanafiki ambao sio wa kweli katika nafsi zao, kwa sababu kiongozi anapokuwa sio mkweli katika jamii yake au katika sehemu yake au katika kazi yake, basi anabomoa na anavunja misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo yote anakuwa ana khiana, anafanya khiana. Kwa hiyo Sheikh Allah muhifadhi kutokana na muda, ameeleza mambo mengi, na miongoni mwayo naamini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekadiria faida imepatikana kwa wale ambao wamehudhuria, na insha Allah kwa wale ambao hawajahudhuria faida wataipata katika mtandao wake wa YouTube, lakini na Instagram. Na jazakallahu khairan, Sheikh atakuwepo katika kongamano kuu la kimataifa litakalofanyika mjini Dar es Salaam insha Allah, pamoja na masheikh wengine kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo jazakumullahu khairan, na Allah tusameh kwa mapungufu yetu.
Did he do properly? Huh?
Jazakallah khair. Jazakallah khair.